Niaje, ni vipi mzuka kama kaa, karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout out sana kwako ambaye umekusha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare, au vipi? E bwana, moja kati ya story ambayo ina make headline kuhusiana na DC Mwijaku pamoja na Ali Kamwe. Kama tunafahamu kwamba wao waliwekeana bondi ile siku ya Simba na Yanga, ambapo Mwijaku alimwambia kwamba Ali Kamwe kwamba ikitokea Yanga kamfunga Simba basi Ali Kamwe aende akachukue mke wa Mwijaku. Sasa mambo yakawa si mambo bana. Simba akapigwa goli moja na Yanga. Sasa ilibidi Mwijaku aachie mke, lakini Mwijaku akabadilisha gia angani. Mwisho wa siku maneno yakawa si maneno, akasema hapana, hauji kuchukua mke, kama vipi na kuitia mbwa wangu. Yaani Mwijaku akamuitia Ali Kamwe mbwa. Kama vipi wana Yanga waje wachukue ni waonyeshe show. Sasa siku ya jana alitaka kumweka bondi tena mdada wa watu ambaye anaitwa Umi, na alikutana na Ali Kamwe live kabisa, akamwambia Ali Kamwe kwamba siku ile bana ilikuwa ni utani. Ali Kamwe akamwambia ndio, nilikuwa najua ni utani, lakini Ali Kamwe alifanya kitu serious mpaka alitengeneza hadi bango. Sasa siku ya jana wakakutana Ali Kamwe pamoja na DC Mwijaku, wakawa wanapanga vitu vingine tena, wakawa wanaombeana msamaha pale. Mwijaku akawa anaomba msamaha, akaanza kusema kwa Yanga hii sitorudia tena kuweka bondi, maana unaweza ukasema hiki alafu kafikisha hiki, kwa sababu hata issue ambayo msemaji wa Vital amezungumza kwamba Yanga atawafanya supu, Ali Kamwe alienda kuambia kina Pacome Zouzoua, kina Chama, Aziz Ki, wote kina Dube. Ali Kamwe alikwenda kuwaambia kwamba huyu msemaji muonyesheni show leo. Kwa hiyo leo inaweza wakapigwa wiki leo Vital. Sasa Mwijaku akafuta kauli, akamwambia siwezi kumweka huyu dada tena, huyu dada ambao unamshuhudia hapo kwenye picha. Mwijaku akasema hapana, sitorudia tena kuweka bondi na Yanga. Yanga siku ambayo ukiweka bondi ndo anashinda tena goli nyingi zaidi. Kwa hiyo akafuta kauli. Alikuwa anataka kumweka huyo mdada huyo ambaye amevaa gauni jeusi kumweka bondi. Basi Mwijaku akasema we we we, nafuta kauli hapa hapa. Hii video inapatikana kwenye akaunti ya Mwijaku ya Instagram, unaweza ukaipata huko. So akazungumza akasema siwezi kuweka bondi mdada wa watu mie, maana unaweza ukasema nimweke bondi afu unashangaa Yanga amefika, lakini Yanga amefunga. Lakini yeye alikuwa anataka kumweka bondi moja kwa moja, lakini akabadilika akasema Yanga akishinda 5 na kuachia huyu mdada, afu mdada mwenyewe ni wa watu, ila Mwijaku bana. Haya bwana, hiyo ndio ilikuwa story ambayo ina make headline kuhusiana na DC Mwijaku.